E bwana, katika hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi, si ndio? Nadhani kila mtu katoa maoni yake, lakini kuna sehemu moja ya msingi kama sio mbili au tatu ambazo hazijagusiwa na hazijazungumzwa. Hizo sehemu ndo sehemu ambazo za msingi. Mfano, ukitaka kutatua tatizo kama hili ambalo likishatokea, si ndio? Mfano, kwanza ujue hili tatizo lina pande ngapi, alafu ukae okay. Mfano kwa haraka haraka lise kama labda mheshimiwa naibu waziri Mwana FA akaamua labda akae na pande zote labda tatu, si ndio? Azungumze nazo kiundani, afu kila pande moja, mfano tu labda mimi hapa haraka haraka, si ndio? Nimeangalia juzi jana juzi interview ya Boss Majizo. Boss Majizo amezungumza tu mambo manne matano sita saba nane tisa, lakini kuna mambo 7 8 5 6 hajaongelea kiundani, ambayo sasa mambo hayo ndio wizara sasa ikae ijue kwamba labda mfano okay, sawa sawa, pande hizi hapa, si ndio? Okay, hawa si wamesema hivi, okay, sawa, wamezungumza kwamba hivyo, okay, tumeona maoni yao, si ndio? Lakini lazima sasa kama vijana na sisi tukae tujiulize, je, pande 6 7 8 za hili tatizo ambavyo kiini chake let's say, si ndio? Ukiangalia kimsingi haya mambo hata kimsingi labda kifact. Sasa unajua hivi tuwezi kuongea bila fact, lazima uwe na fact kwenye kuzungumza mambo haya, si ndio? Huwezi tukuja tu ukaanze tu kuzungumza zungumza bila fact, hapana. Lazima tatizo tulitatue. Sasa mimi sasa kama Hanscana nimekaa nimewaza, maana watu wengi wameongea, kila mtu nimeona maoni yake ameongea, ukasema hiki kasema hiki, hasa imekuwa sasa tunabishana kama hatueleani hatufiki. Lazima tukae, mimi sasa Hanscana nije na solution, na solution nakuja nayo ni hii. Lazima tujadili. Mfano sawa, si ndio? Haya, jadilini. Okay, sawa, watu washajadili, wamekuja salaba na solution, si ndio? Hata ukiangalia kiundani, mfano sa pande tatu, okay sawa, ili swala si kubwa la kitaifa, si ndio? Si mnaona nyinyi hivyo kwa mnielewi? Ndio mwenyewe ili swala silielewi hivyo hivyo, silielewi.